Karibu tena mpenzi mtazamaji ndani ya Madaraka TV, kituo ambacho bado kipo kwenye mtandao wa YouTube, kipo kwenye mtandao wa TikTok. Unatafuta tu pale Madaraka TV na utakuwa unanipata vizuri sana tena zaidi. Na basi mpenzi mtazamaji, kabla tuanze, pia ningependa uweze kufika kwenye jungu lako la busara, hapa namaanisha YouTube, uweze kusubscribe. Unatafuta tu jina journalist Silvester Kisia, una subscribe, una like na una comment. Tutakuwa tunawasiliana moja kwa moja. Basi tuanze tu moja kwa moja ndani ya kituo cha runinga cha Madaraka TV. Mimi ninaitwa Silvester Kisia. Na kituo hiki msikilizaji ama mpenzi mtazamaji, moja kwa moja tulikileta kwa ajili tu ya kuweza kukuza na kuendeleza lugha yetu ya Kiswahili izidi kutamba siku zote. Manake Kiswahili bwana, wakati inazidi kutamba itakuwa ni vizuri sana, manake uelewano utakuja, biashara pia itakuwepo pale. Yaani tunataka ifike hatua pia na hiki Kiswahili kiwe kipaumbele. Tuanze basi na dibaji katika maisha. Ewe mpenzi mtazamaji, nasema pia jaribu kutazama wale marafiki ambao labda unatembea na wao. Tegemea kuwa maskini wanne iwapo wewe unatembea na matajiri watatu. Maskini watatu, kumradhi. Ukitembea na maskini watatu, basi tarajia wewe kuwa maskini wanne. Ukitembea na tajiri watatu, tarajia kuwa tajiri wanne. Ukitembea na wapumbavu sita, tarajia kuwa mpumbavu wa saba. Ukitarajia tembea na watu werevu sita, wewe utakuwa mwerevu wa nini? Wa saba. Basi jaribu kuangalia ni watu aina gani unatembea na wao ili kuweza kuboresha maisha yako yawe sahihi sana tena zaidi. Maanake ni vizuri kutembea na watu ambao pia wanakupa zawadi nzuri, maana kuta mtu anakupa zawadi ya nguo na ilhali yako uchi, epuka sana. Acha kwa leo tukome hapo, nisikuchoshe na mambo mengi sana mpenzi mtazamaji wa Madaraka TV. Taarifa tu hizi na zinginezo nitakuwa nakuletea kwa kina na utendeti. Yanataka tu uwe hapo ni papa, tukizidi kufanya nini? Kukikuza hiki lugha ashirafu ya Kiswahili. Mimi naitwa Sylvester Karim Kisia.